Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwani al-a'izza, ikiwa leo tayari tumeingia katika siku ya 16 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1436 Hijria, hakuna lingine ambalo Muislamu anafikiria isipokuwa anafikiria ala ashrul awakhir, siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muislamu ashafikiria hivyo, anajiandaa masiku yaliyobakia, kama ni masiku matatu au manne, ili akiingia katika 10 la mwisho afanye ibada, afanane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo awe ni mfasi halisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama taqulu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana idha dakhala fil ashri al awakhir yashuddu mi'zara wa yuhyi layla wa yuqidhu ahla. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho hili likiingia, kuna mambo matatu muhimu akiyafanya sallallahu alaihi wasallam. Yashuddu mi'zara kinayatun an ijtihadi fil ibada. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho anajipinda, anajifunga kibwebwe, Mtume anazidisha kufanya ibada. Wayuhyi laila, na anahuisha usiku. Kumi hili la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali kamwe, anahuisha kufanya ibadati. Alafu wayukidhu ahla, anaamsha wake zake kwa ajili ya kufanya ibada. Ndiyo hapa ikapatikaniwa ibada ya itikafu. Sallallahu alaihi wasallam anahuisha masiku haya, na sisi kama Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam twatakiwa tushikamane na haya. Na ni wakati ambao si wakati wa shopping kama watu wengine wanavyofikiria. Kumi la mwisho ni kumi la kwenda kufanya shopping, kununulia watoto nguo za sikukuu na wake zetu vyakula vyakula siku ya sikukuu. Sio wakati wake kabisa, ni wakati wa kufanya ibada. Leo yasikitisha katika masiku haya usiku Mombasa, kina mama na mabinti wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu wanarandaranda, na maduka mengine hayafungi kabisa, eti kwa jina la kufanya shopping. Hii ni mukhalafa, kukhalifu mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunawahusia ndugu zangu, tufanyeni ibada katika masiku haya ambayo ni masiku matukufu. Hatujui kama tena tutapata masiku haya au pengine masiku haya ndiyo mwisho mwisho wa sisi kuwa katika ulimwengu huu. Nakumbuka kabla ya kuingia Ramadhani kwa siku mbili, siku ya Jumanne, na sisi tulianza kufunga siku ya Jumatano, mufti wa nchi jirani hapa dunia, hapa Tanzania akatoka katika ulimwengu akafariki. Mufti wa BAKWATA kule Tanzania, na ndiyo mufti wa Waislamu Tanzania mzima, akijiandaa kufunga Ramadhani ya mwaka huu wa 1436 hakuwahi kufunga, akafariki, kaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi tujue anytime tuweza tukaondoka. Tayib, tukirudi katika darasa letu.
Tulikuwa tunamzungumzia Masihi Dajjal.
Tunamzungumzia Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal ni nani na asili yake ni kutoka wapi na yuko au hayuko?
Masihi Dajjal ni nani na asili yake ni kutoka wapi na yuko au hayuko?
Na tukaona Mtume SAW sallam kuna kijana katika mji wa Madina jina lake Ibn Sayyad, ajulikaniwa kwa jina hilo.
Na tukaona Mtume sallam kuna kijana katika mji wa Madina jina lake Ibn Sayyad, ajulikaniwa kwa jina hilo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akifikiria kuwa yeye ndiyo Masihi Dajjal, lakini ni kijana ambaye alikuwa na shayatin, alikuwa na jini katika majini mengi katika kichwa chake, kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiria ni Masihi Dajjal, kumbe si Masihi Dajjal.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akifikiria kuwa yeye ndiyo Masihi Dajjal, lakini ni kijana ambaye alikuwa na shayatin, alikuwa na jini katika majini mengi katika kichwa chake, kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiria ni Masihi Dajjal, kumbe si Masihi Dajjal.
Na hapa katika darasa la leo naona Samahatul Walid Sheikh Salim, nafikiri ni yeye au nimesahau kwa sababu ni masiku mengi, mzee wetu na shekhe letu na mwalimu wetu ambaye mashallah khidma yake yajulikaniwa na sisi twatambua fadhila zake, na tukimuona huwa twamkumbuka Ustadhi Ali Ibn Athman.
Na hapa katika darasa la leo naona Samahatul Walid Sheikh Salim, nafikiri ni yeye au nimesahau kwa sababu masiku mengi, mzee wetu na shekhe letu na mwalimu wetu ambaye mashallah khidma yake yajulikaniwa na sisi tutambua fadhila zake, na tukimuona huwa tunamkumbuka Ustadh Ali Ibn Athman, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema katika wazee, kazi zao ni kubwa.
Mwenyezi Mungu amweke mahala pema katika wazee, kazi zao ni kubwa. Twamkurubisha na yeye mzee Salim na shekhe letu insha Allah ahisi yuko nyumbani na vijana wake kina sisi leo twafanya na iwaona, tuombee Mwenyezi Mungu, na wao wamefanya sana.
Twamkurubisha na yeye mzee Salim na shekhe letu insha Allah ahisi yuko nyumbani na vijana wake kina sisi leo twafanya na iwaona, tuombee Mwenyezi Mungu, na wao wamefanya sana.
Kwa hivyo karibu Sheikh Salim, jazakallah khair, tuna furaha kubwa kuwa hapa.
Kwa hivyo karibu Sheikh Salim, jazakallah khair, tuna furaha kubwa kuwa hapa.
Shukran.
Shukran.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidhania Ibn Sayyad kuwa ndiyo Masihi Dajjal, na jina lake ni Aswaf.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidhania Ibn Sayyad kuwa ndio Masihi Dajjal, na jina lake ni Aswaf.
Ibn Sayyad ni kunya, kama kusema Ibn Fulan, Ibn Abbas, Ibn kadha, lakini jina lake haswa ni Swaf, ndiyo jina lake.
Ibn Sayyad ni kunya, kama kusema Ibn Fulan, Ibn Abbas, Ibn kadha, lakini jina lake haswa ni Swaf, ndiyo jina lake.
Tukazungumza mengi, lakini leo tuanzia irhasati kabla khuruji al-Masihi Dajjal, dalili zilizojitokeza zikaonekaniwa kabla ya Masihi Dajjal.
Tukazungumza mengi, lakini leo tuanzia irhasati kabla khuruji al-Masihi Dajjal, dalili zilizojitokeza zikaonekaniwa kabla ya Masihi Dajjal.
Na kuna vitu viwili, kuna kitu ambacho kinaitwa alamat na kuna kitu ambacho kinaitwa irhasat.
Na kuna vitu viwili, kuna kitu ambacho kinaitwa alamat na kuna kitu ambacho kinaitwa irhasat.
Mal farqu bainahuma, ni tofauti gani baina irhasat na alamat?
Mal farqu bainahuma, ni tofauti gani baina irhasat na alamat?
Alamat ni kitu kishaingia ukaona alama hii na alama hii na alama hii, na irhasat ni kabla ya kitu chenyewe kuingia, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa kulikuwa na irhasat, kulikuwa na dalili kuwa atakuja kuzaliwa sallallahu alaihi wasallam, kama vile kisa cha Ashabul Fil.
Alamat ni kitu kishaingia ukaona alama hii na alama hii na alama hii, na irhasat ni kabla ya kitu chenyewe kuingia, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa kulikuwa na irhasat, kulikuwa na dalili kuwa atakuja kuzaliwa sallallahu alaihi wasallam, kama vile kisa cha Ashabul Fil.
Ashabul Fil zile ni irhasat, lakini kuonekaniwa muhuri baina ya mabega yake mawili zile zinaitwa alamat.
Ashabul Fil zile ni irhasat, lakini kuonekaniwa muhuri baina ya mabega yake mawili zile zinaitwa alamat.
Kuonekaniwa nini mawingu kusimama mtume akitembea na yanamfanyia kivuli mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ni alamat.
Kuonekaniwa mawingu kusimama mtume akitembea na yanamfanyia kivuli mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ni alamat.
Kwa hivyo kuna irhasat na kuna alamat.
Kwa hivyo kuna irhasat na kuna alamat.
Irhasat ambazo zilitokea kabla mtume sallallahu alaihi wasallam, zitakazotokea mtume amebashiri, ni katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim na wengine akina Imam Ibn Majah, hadithi ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna qabla khuruji ad-dajjal, hakika kabla hajakuja huyo mrongo mkubwa ad-Dajjal al-Kadhab, kwa sigha ya mubalagha, asema kuna thalathu sanawat shidad, kuna miaka mitatu, miaka ambayo ni miaka ya shida, miaka ambayo mambo yake ni makubwa kweli kweli, miaka ambayo mambo yake ni makali.
Irhasat ambazo zilitokea kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitakazotokea mtume amebashiri, ni katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim na wengine akina Imam Ibn Majah, hadithi ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna qabla khuruji ad-dajjal, hakika kabla hajakuja huyo mrongo mkubwa ad-Dajjal al-Kadhab, kwa sigha ya mubalagha, asema kuna thalathu sanawat shidad, kuna miaka mitatu, miaka ambayo ni miaka ya shida, miaka ambayo mambo yake ni makubwa kweli kweli, miaka ambayo mambo yake ni makali.
Thalathu sanawati shidad yusibu nnasa fiha juun shadid, watu watakuja kupatikaniwa na njaa kali,
Thalathu sanawati shidad yusibu nnasa fiha ju'un shadid, watu watakuja kupatikaniwa na njaa kali,
njaa kubwa haijawahi kuonekaniwa mfano wake.
njaa kubwa haijawahi kuonekaniwa mfano wake.
Kwa hivyo mwaka utaona njaa kubwa, uanze kufikiria pengine ndiyo mwaka ambao ni mwaka wa Masihi Dajjal.
Kwa hivyo mwaka utaona njaa kubwa, uanze kufikiria pengine ndio mwaka ambao ni mwaka wa Masihi Dajjal.
Njaa kubwa.
Njaa kubwa.
Na njaa katika Qur'ani imetajwa kwa majina mangapi?
Na njaa katika Qur'ani imetajwa kwa majina mangapi?
Majina matatu.
Majina matatu.
Kuna njaa ambayo inaitwa juu, na kuna njaa inaitwa masghaba, na kuna njaa inaitwa makhmasa.
Kuna njaa ambayo inaitwa juu, na kuna njaa inaitwa masghaba, na kuna njaa inaitwa makhmasa.
Wengine walisikiza katika darasa mahala pengine, msisahau.
Wengine walisikiza katika darasa mahala pengine, msisahau.
Juu ni njaa ya kawaida, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Juu ni njaa ya kawaida, alladhi at'amahum Min ju'in wa amanahum min khawf.
Juu wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu.
Juu walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu.
Hiyo ni njaa ya kawaida ambayo ni khuluul maidda, ni taami wa sharab.
Hiyo ni njaa ya kawaida ambayo ni khuluul maida ni taami washarab, tumbo halina chakula, tumbo halina kinywaji, hiyo inaitwa juu.
Tumbo halina chakula, tumbo halina kinywaji, hiyo inaitwa juu. Alafu kuna njaa ambayo inaitwa masghaba, falaktahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba.
Alafu kuna njaa ambayo inaitwa masghaba, falaktahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba.
Hiyo ni njaa kubwa kuliko hii ya kwanza, kwa sababu ni njaa ambayo njaa ile mtu akiwa nayo ni juun makurunun bitab, ni njaa alafu mtu ana tabu na shida, hiyo inaitwa masghaba.
Hiyo ni njaa kubwa kuliko hii ya kwanza, kwa sababu ni njaa ambayo njaa ile mtu akiwa nayo ni juun makrunun bitab, ni njaa alafu mtu ana tabu na shida, hiyo inaitwa masghaba.
Una njaa, mke wako ni mgonjwa.
Una njaa, mke wako ni mgonjwa.
Una njaa, mtoto wako amefukuzwa shule au madrasa.
Una njaa, mtoto wako amefukuzwa shule au madrasa.
Una njaa, mzazi wako amelazwa.
Una njaa, mzazi wako amelazwa.
Hiyo sasa sio juu, ishapita mpaka wa juu, inaitwa masghaba.
Hiyo sasa sio juu, ishapita mpaka wa juu, inaitwa masghaba.
Alafu kuna njaa juu ambayo inaitwa mahmasa, famanilturra fi mahmasatin.
Alafu kuna njaa juu ambayo inaitwa mahmasa, famanilturra fi mahmasatin.
Hiyo ndiyo njaa kubwa ambayo ni njaa ambayo yuathiru fi jismi al-insan wa yakunu ma'ahu dhumur wa dhuhur al-idham.
Hiyo ndiyo njaa kubwa ambayo ni njaa ambayo yuathiru fi jismi al-insan wa yakunu ma'ahu dhumur wa dhuhur al-idham.
Ni njaa ambayo inaathiri katika mwili wa binadamu, na mtu hukonda na mbavu zikaonekaniwa na mifupa ikatokezea, amekonda kweli kweli.
Ni njaa ambayo inaathiri katika mwili wa binadamu, na mtu hukonda na mbavu zikaonekaniwa na mifupa ikatokezea, amekonda kweli kweli.
Hiyo inaitwa mahmasa.
Hiyo inaitwa mahmasa.
Masihi Dajjal wakati wake kutakuwa na njaa ambayo ni njaa kali kuliko njaa hii ya kawaida ambayo ni juu, njaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya'muru Allahu ta'ala as-samaa fi sanati al-ula an tahbisa thulutha matariha.
Masihi Dajjal wakati wake kutakuwa na njaa ambayo ni njaa kali kuliko njaa hii ya kawaida ambayo ni juu, njaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya'muru Allahu ta'ala as-samaa fi sanati al-ula an tahbisa thulutha matariha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha bingu katika mwaka wa kwanza, bingu liwe lenye kuzuia thuluthi ya mvua yake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha bingu katika mwaka wa kwanza, bingu liwe lenye kuzuia thuluthi ya mvua yake.
Bingu litazuia thuluthi, athadi ya mvua.
Bingu litazuia thuluthi athari ya mvua.
Hadithi ya Imam Ibn Hibban ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna mwaka katika miaka almataru aktharu fiha min am, eti mvua ni nyingi kuliko mwaka mwingine.
Hadithi ya Imam Ibn Hibban ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna mwaka katika miaka almataru aktharu fiha min am, eti mvua ni nyingi kuliko mwaka mwingine.
Hadithi hii watu wengi pengine hatujawahi kusikia.
Hadithi hii watu wengi pengine hatujawahi kusikia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mvua kila mwaka ni moja tu.
Mtume sallallahu alaihi asema mvua kila mwaka ni moja tu, hakuna kuwa wajua mwaka huu mvua ilikuwa ni nyingi kuliko mwaka jana, hakuna.
Hakuna kuwa wajua mwaka huu mvua ilikuwa ni nyingi kuliko mwaka jana. Hakuna. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allahu yuwazzi'uhu hasba taa wal masiya, Mwenyezi Mungu anaigawanya ile mvua kiasi cha taa ya watu na maasiya yao.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakinillahu yuwazzi'uhu hasba taa wal masiya, Mwenyezi Mungu anaigawanya ile mvua kiasi cha taa ya watu na maasiya yao.
Ikiwa watu wanamtii Mwenyezi Mungu, watu wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, watu wanapunguza madhambi, tunaona mvua ni nyingi.
Ikiwa watu wanamtii Mwenyezi Mungu, watu wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, watu wanapunguza madhambi, tunaona mvua ni nyingi.
Kwetu tunaletewa mvua, lakini watu wakifanya madhambi, Mwenyezi Mungu anatupokonya mvua, anapeleka mahala pengine.
Kwetu tunaletewa mvua, lakini watu wakifanya madhambi, Mwenyezi Mungu anatupokonya mvua, anapeleka mahala pengine.
Lakini watu huwa hawajui, wanasema leo mashallah, mwaka huu twaona mvua imekuwa nyingi, mwaka huu twaona mvua imekuwa chache.
Lakini watu huwa hawajui, wanasema leo mashallah, mwaka huu twaona mvua imekuwa nyingi, mwaka huu twaona mvua imekuwa chache.
La, ni maasi na taa.
La, ni maasi na taa.
Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Ibn Hibban, hadithi ambayo ameisahihisha Al-Albani, kuwa mvua huwa ni moja.
Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Ibn Hibban, hadithi ambayo ameisahihisha Al-Albani, kuwa mvua huwa ni moja.
Mwenyezi Mungu anagawanya kwa watu kulingamana na uchamungu wao na taa yao, anawapa mvua nyingi.
Mwenyezi Mungu anagawanya kwa watu kulingamana na uchamungu wao na taa yao, anawapa mvua nyingi, na wale wengine ambao wana maasi, Mwenyezi Mungu anawapa mvua kidogo.
Na wale wengine ambao wana maasi, Mwenyezi Mungu anawapa mvua kidogo. Inshallah tuweni na taa tupate mvua.
Inshallah tuwe na taa tupate mvua.
Angalia Ramadhan, watu wajaribu kuswali kiasi, si sawa sawa zaidi, lakini kiasi.
Angalia Ramadhani, watu wajaribu kuswali kiasi, si sawa sawa zaidi, lakini kiasi.
Mnaonaje Ramadhani?
Mnaonaje Ramadhani?
Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Na kuna Ramadhani nyingine ni Ramadhani lakini mvua inakuwa ni kidogo.
Na kuna Ramadhani nyingine ni Ramadhani lakini mvua inakuwa ni kidogo.
Hapa hapa sehemu za lights hapa, Ramadhani ya miaka 5 iliyopita ikawa watu wanauza sambusa za nyama ya paka.
Hapa hapa sehemu za lights hapa, Ramadhani ya miaka 5 iliyopita ikawa watu wanauza sambusa za nyama ya paka,
Sambusa za nyama ya paka, twakumbuka hapa hapa lights, mtu anatembea sambusa ya nyama, sambusa ya nyama, lakini sambusa ya nyama shilingi 5.
sambusa za nyama ya paka. Nakumbuka hapa hapa lights, mtu anatembea sambusa ya nyama, sambusa ya nyama, lakini sambusa ya nyama shilingi 5.
Huyu atoa wapi nyama huyu?
Huyu atoa wapi nyama huyu?
Kumbe bwana, mapaka waliokufa na nina watupia sumu, atengeneza sambusa, watu wananunua wanakula, na huku amfunga, ndio futari yao.
Kumbe bwana, mapaka waliokufa na nini watupia sumu, atengeneza sambusa, watu wananunua wanakula na huku wamfunga, ndio futari yao.
Ndio sasa maasia yakaenea, maasia akiwa mengi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuia mvua.
Ndio sasa maasia yakaenea, maasia yakiwa mengi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuia mvua.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anazuia mvua mwaka wa kwanza thuluthi yake, wa ya'muru al-ardha An tahbisa thulutha nabatiha, na Mwenyezi Mungu anaamrisha ardhi inazuia thuluthi ya mimea yake.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anazuia mvua mwaka wa kwanza thuluthi yake, wa ya'muru al-ardha An tahbisa thulutha nabatiha, na Mwenyezi Mungu anaamrisha ardhi inazuia thuluthi ya mimea yake, watu hawavuni, anazuia thuluthi, wanavuna thuluthaini peke yake.
Watu hawavuni, anazuia thuluthi, wanavuna thuluthaini peke yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ya'muru samaa fi sanati thaniya, kisha Mwenyezi Mungu anaamrisha bingu katika mwaka wa pili, fatahbisu thuluthai mataraha, bingu inazuia thuluthu mbili ya mvua.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ya'muru samaa thaniya, kisha Mwenyezi Mungu anaamrisha mbingu katika mwaka wa pili, fatahbisu thuluthai mataraha, mbingu inazuia thuluthu mbili ya mvua.
Na hapa kuna faida moja, kuna kitu kinaitwa sanatun ni mwaka, na kuna kitu kinaitwa am ni mwaka.
Na hapa kuna faida moja, kuna kitu kinaitwa sanatun ni mwaka, na kuna kitu kinaitwa am ni mwaka.
Ni nini tofauti ya sanatun na am?
Ni nini tofauti ya sanatun na am?
Na zote ni mwaka, kuonyesha ghina al-lugha al-arabia, lugha ya Kiarabu ni tajiri.
Na zote ni mwaka, kuonyesha ghina al-lugha al-arabia, lugha ya Kiarabu ni tajiri.
Ukisikia sana ujue ni mwaka wa matatizo, njaa, balaa, matatizo, amradh, ugonjwa mbalimbali.
Ukisikia sana ujue ni mwaka wa matatizo, njaa, balaa, matatizo, amradh, ugonjwa mbalimbali.
Ukieleza katika lugha ya Kiarabu eleza kwa sana.
Ukieleza katika lugha ya Kiarabu eleza kwa sana.
Al-am ni mwaka, lakini ni mwaka ambao yakthuru fihi alkhairat walbarakat walat'ima walarzak, yaitwa ham.
Al-am ni mwaka, lakini ni mwaka ambao yakthuru fihi alkhairat walbarakat walat'ima walarzaq, yaitwa ham.
Na ukitaka haya soma Suratu Yusuf.
Na ukitaka haya soma Suratu Yusuf.
Suratu Yusuf, Mtume Yusuf aeleza vizuri miaka ambayo itakuwa ina chakula akaita ham, na miaka ambayo itakuwa na njaa inaitwa sana.
Suratu Yusuf, Mtume Yusuf aeleza vizuri miaka ambayo itakuwa ina chakula akaita ham, na miaka ambayo itakuwa na njaa inaitwa sana.
Wakati alipoweka bajeti ya nchi ya Misri kwa miaka 14.
Wakati alipoweka bajeti ya nchi ya Misri kwa miaka 14, miaka 14 anaeleza bajeti.
Miaka 14 anaeleza budget. Hakuna katika ulimwengu serikali yoyote ambayo inaweka budget kwa miaka hiyo.
Hakuna katika ulimwengu serikali yoyote ambayo inaweka bajeti kwa miaka hiyo, hata first world hakuna.
Hata first world hakuna. Lakini Qur'ani mashallah yatuambia nchi zetu zaweka budget kila mwezi wa Juni zaweka budget, lakini Uislamu watuonyesha budget yake namna ilivyofika mbali fil Qur'ani al-Karim madhkur.
Lakini Qur'ani mashallah yatuambia nchi zetu zaweka budget kila mwezi wa Juni zaweka budget, lakini Uislamu watuonyesha budget yake namna ilivyofika mbali fil Qur'ani al-Karim madhkur.
Kwa hivyo ndio ukaona Mtume sallallahu katika hadithi hii anasema fi sanati thania, sio fil ami thani.
Kwa hivyo ndio ukaona Mtume sallallahu katika hadithi hii anasema fi sanati thania, sio fil ami thani.
Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na njaa na kheri zitapungua.
Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na njaa na kheri zitapungua.
Haielekei kuambiwa fil ami thani, huambiwa fi sanati thania.
Haielekei kuambiwa fil ami thani, huambiwa fi sanati thania.
Asema Mtume sallam, bingu litakuwa ni lenye kuzuia thuluthu mbili ya mvua, na ardhi itakuwa ni yenye kuzuia thuluthi mbili ya chakula.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbingu litakuwa ni lenye kuzuia thuluthu mbili ya mvua, na ardhi itakuwa ni yenye kuzuia thuluthi mbili ya chakula.
Chakula kinapungua, chakula kinapungua, chakula kinapungua.
Chakula kinapungua, chakula kinapungua, chakula kinapungua.
Asema sallallahu alaihi wasallam, thumma ya'muru samaa fi sanati thalitha, kisha Mwenyezi Mungu ataamrisha bingu katika mwaka wa tatu, fatahbisu mataraha kullahu, bingu itazuia mvua yake yote, hakuna mvua mwaka mzima.
Asema sallallahu alaihi wasallam, thumma ya'muru samaa thalitha, kisha Mwenyezi Mungu ataamrisha mbingu katika mwaka wa tatu, fatahbisu mataraha kullahu, mbingu itazuia mvua yake yote, hakuna mvua mwaka mzima.
Itakuwa namna gani?
Itakuwa namna gani?
Tasawwar Muislam, athari ya maasiya, ubovu wa maasiya, ubovu wa madhambi.
Tasawwar Muislam, athari ya maasiya, ubovu wa maasiya, ubovu wa madhambi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azuie mvua yote.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azuie mvua yote, na sisi twajua mvua ndiyo riziki.
Na sisi twajua mvua ndiyo riziki. Hakuna kitu ambacho wewe watia katika kanwa lako isipokuwa chatokamana na mvua.
Hakuna kitu ambacho wewe watia katika kanwa lako isipokuwa chatokamana na mvua.
Kipi ambacho kitokamana na mvua?
Kitu ambacho kitokamana na mvua, nyama, wanyama wale hula nini?
Nyama. Wanyama wale hula nini? Mbuzi na ng'ombe.
Mbuzi na ng'ombe.
Machungwa.
Machungwa, vyakula gani ambavyo havitokamani na mvua?
Vyakula gani ambavyo havitokamani na mvua? Ndiyo wanazuoni wakatuambia Mwenyezi Mungu anaruzuku waja wake kupitia kwa nini?
Ndio wanazuoni wakatuambia Mwenyezi Mungu anaruzuku waja wake kupitia kwa nini?
Mvua.
Mvua.
Afala falyanzuri linsanu ila taami anna sababna almaa sabba thumma shakakna alarda shaqqa faambatna fiha habba wa inaban wa kadhba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba le mataan lakum wa lian'amikum hakadha yarzuqu rabbul alamin ibada kabisa.
Afala falyanzuri linsanu ila taami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa inaban wa kadhba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba le mataan lakum wa lian'amikum hakadha yarzuqu rabbul alamin ibada.
Wanazuoni wakasema aya hizi zimekusanya classes of food, proteins nyingine, carbohydrates nyingine, vitamins nyingine, salt nyingine, calcium zilizoko likoni na kwengine, zote zimetajwa katika ayati kama hizi.
Wanazuoni wakasema aya hizi zimekusanya classes of food, proteins nyingine, carbohydrates nyingine, vitamins nyingine, salt nyingine, calcium zilizoko jikoni na kwengine, zote zimetajwa katika ayati kama hizi.
Mwenyezi Mungu mvua ndio inakuwa ni sababu.
Mwenyezi Mungu, mvua ndio inakuwa ni sababu.
Sasa itakuja wakati fi sana thalitha, Mwenyezi Mungu aamrishe bingu, bingu izuie mvua yake yote.
Sasa itakuja wakati fi sana thalitha, Mwenyezi Mungu aamrishe mbingu, mbingu izuie mvua yake yote.
Fala taqturu qatra, hakuna hata tone moja ya mvua ambayo itakuwa ni yenye kunyesha.
Fala taqturu qatra, hakuna hata tone moja ya mvua ambayo itakuwa ni yenye kunyesha.
Wa yaamuru al-ardha, alafu Mwenyezi Mungu aamrishe ardhi, fatahbisu nabataha kulla, Mwenyezi Mungu akishaamrisha ardhi izuie mimea, hakuna chenye kumea.
Wayaamuru al-ardha, alafu Mwenyezi Mungu aamrishe ardhi, fatahbisu nabataha kulla, Mwenyezi Mungu akishaamrisha ardhi izuie mimea, hakuna chenye kumea.
Wallahi ni wakati mgumu.
Wallahi ni wakati mgumu.
Mwenyezi Mungu inshallah asitufikishe huko.
Mwenyezi Mungu inshallah asitufikishe huko.
Fala tambutu khadhra, hakuna khadhra yoyote, kitu cha kijani kibichi ambacho kitakuwa ni chenye kunyesha.
Fala tambutu khadra, hakuna khadra yoyote, kitu cha kijani kibichi ambacho kitakuwa ni chenye kunyesha.
Na ikasoma fala tumbitu khadhraa, ardhi isiwe ni yenye kutoa kitu chochote cha green.
Na ikasoma fala tumbitu khadraa, ardhi isiwe ni yenye kutoa kitu chochote cha green.
Fala yabqa dhatu dalaf illa halakat illa ma sha Allah, hakitabakia chochote katika kitu kilichokuwa na mbavu chenye kupumua isipokuwa ni chenye kuangamia, isipokuwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu sha Allah mwenyewe atataka kibakie, kitakuwa ni chenye kubakia.
Fala yabqa dhatu dhalaf illa halakat illa ma sha Allah, hakitabakia chochote katika kitu kilichokuwa na mbavu chenye kupumua, isipokuwa ni chenye kuangamia, isipokuwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu sha Allah mwenyewe atataka kibakie, kitakuwa ni chenye kubakia.
Basi haya yatatokea kabla ya kiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa sasa ataka kumfungulia Masihi Dajjal ambaye alikuwepo akiwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sahaba Tamimu Dari radhiallahu ta'ala anhu ashamuona Masihi Dajjal.
Basi haya yatatokea kabla ya kiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa sasa ataka kumfungulia Masihi Dajjal ambaye alikuwepo akiwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba Tamimu Dari radhiallahu ta'ala anhu ashamuona Masihi Dajjal.
Suratuhu fil ardh, kisha baadaye atafunguliwa Masihi Dajjal, alafu awe na mbio za ajabu, spidi
Suratuhu fil ardh, kisha baadaye atafunguliwa Masihi Dajjal, alafu awe na mbio za ajabu, spidi
ya ajabu katika ulimwengu.
ya ajabu katika ulimwengu.
Sisi tuambiwa kitu ambacho kina mbio zaidi ni kipi jamaa?
Sisi tuambiwa kitu ambacho kina mbio zaidi ni kipi jamaa?
Tusaidiane.
Tusaidiane.
Rocket ina spidi zaidi.
Rocket ina spidi zaidi.
Haya, mwingine ha?
Haya, mwingine
Mchicha, cheti.
mchicha, cheti.
Tayib.
Tayeb.
Haya, jawabu lingine ni kuwa hakuna kitu kinakwenda speed kama vile mwangaza, light.
Haya, jawabu lingine ni kuwa hakuna kitu kinakwenda speed kama vile mwangaza, light.
Rocket inakwenda kama mwangaza, mwangaza ni zaidi.
Rocket inakwenda kama mwangaza, mwangaza ni zaidi.
Unawasha taa tayari
Unawasha tayari
hapo kwa hapo, na ni amal, kazi ya binadamu dhaifu.
hapo kwa hapo, na ni amal, kazi ya binadamu dhaifu.
Masihi Dajjal kwa sababu ni mtihani, Mwenyezi Mungu atampa mbio za ajabu,
Masihi Dajjal kwa sababu ni mtihani, Mwenyezi Mungu atampa mbio za ajabu,
mbio za ajabu.
mbio za ajabu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa an Isra'i Dajjal fil ardh, kasi yake itakuwa namna gani katika ardhi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa an Israi Dajjal fil ardh, kasi yake itakuwa namna gani katika ardhi?
Asema kalghaithi
Asema kalghaithi
istadabaratuhu arrihu, kalghaithi, kama mvua inayosukumwa na nini?
istadabaratuhu arrihu, kalghaithi, kama mvua inayosukumwa na nini?
Inayosukumwa na upepo.
Inayosukumwa na upepo.
Mvua inayosukumwa na upepo.
Mvua inayosukumwa na upepo.
Nani ambaye mvua ikinyesha anaweza kuhepa mvua?
Nani ambaye mvua ikinyesha anaweza kuhepa mvua?
Yeye mvua yanyesha anakimbia, anaihepa mvua.
Yeye mvua yanyesha anakimbia, anaihepa mvua.
Miss, mara ukihepa moja waangukiwa na matone 200.
Miss, mara ukihepa moja waangukiwa na matone 200.
Basi ni zaidi ya hapo, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Basi ni zaidi ya hapo, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi ya Muslim vile vile, riwaya ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, yakhruju dajjalu fi khiffa min ad-din, Dajjal atatokea siku ambapo dini imekuwa si chochote kwa watu.
Hadithi ya Muslim vile vile, riwaya ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, yakhruju dajjalu fi khiffa min ad-din, Dajjal atatokea siku ambapo dini imekuwa si chochote kwa watu.
Watu wadharau dini, watu hawathamini tena dini.
Watu wadharau dini, watu hawathamini tena dini.
Wa idbaru min al-ilmi, na watu sasa
Wa idbaru min al-ilmi, na watu sasa
wameachana na masala ya ilmu.
wameachana na masala ya ilmu.
Watu wameachana na masala ya nini?
Watu wameachana na masala ya nini?
Ukisikia huyu ni shekhe, huyu ni mwalimu, la haula wala quwwata illa billah, ni ajabu.
Ukisikia huyu ni shekhe, huyu ni mwalimu, la haula wala quwwata illa billah, ni ajabu.
Na ishaanza.
Na ishaanza.
Kama sisi leo kuketi hapa kuwa hapa ndio mashekhe, si elimu yaondoka shekhe.
Kama sisi leo tuketi hapa kuwa hapa ndio mashekhe, si elimu yaondoka shekhe.
Wako wapi mashaikh?
Wako wapi mashaikh?
Wako wapi ulama?
Wako wapi ulama?
Mwenyezi Mungu anawaondosha.
Mwenyezi Mungu anawaondosha kabla ya fasadi al-ardh.
Kabla ya fasadi al-ardh, wajitokeze watu ambao hawakusoma, wamepapasa papasa, wasema sisi ndio mashaikh.
Wajitokeze watu ambao hawakusoma, wamepapasa papasa, wasema sisi ndio mashaikh.
Ndio Abdallah ibn Mubarak akasema al-ilmu thalathatu ashbar, ilmu ni misambaa mitatu, ilmu ni hatua tatu.
Ndio Abdallah ibn Mubarak akasema al-ilmu thalathatu ashbar, ilmu ni misambaa mitatu, ilmu ni hatua tatu.
Man dakhala fi shibri al-awwali takabbar, anaingia katika msambaa wa kwanza, anaingia katika hatua ya kwanza ya ilmu, anafanya kibri, hakuna kama yeye.
Man dakhala fi shibri al-awwali takabbar, anaingia katika msambaa wa kwanza, anaingia katika hatua ya kwanza ya ilmu, anafanya kibri, hakuna kama yeye.
Dharau watu, aona watu wengine si watu, akiulizwa lolote fatwa anajibu hiyo halali bwana, hiyo haina shida, hiyo yafaa bwana, hiyo, na hana ilmu.
Dharau watu, aona watu wengine si watu, akiulizwa lolote fatwa anajibu hiyo halali bwana, hiyo haina shida, hiyo yafaa bwana, hiyo, na hana ilmu.
Man dakhala fi shibri al-awwal takabbar, asema Ibn al-Mubarak, wa man dakhala fi shibri thani tawadha, anaingia katika hatua ya pili ya ilmu anakuwa ni mutawadhi.
Man dakhala fi shibri al-awwal takabbar, asema Ibn al-Mubarak, wa man dakhala fi shibri thani tawadha, anaingia katika hatua ya pili ya ilmu anakuwa ni mtawadhi.
Ukimwona ni mtu mwenye busara, ni mtu mashallah ana unyenyekevu, ni mtu ana heshima.
Ukimwona ni mtu mwenye busara, ni mtu mashallah ana unyenyekevu, ni mtu ana heshima.
Wenye elimu utawaona siku hizo, kama baadhi ya wazee wetu hatuwataji, lakini ukiwaona utajua mashallah namna walivyokuwa na tawadhu.
Wenye elimu utawaona siku hizo, kama baadhi ya wazee wetu hatuwataji, lakini ukiwaona utajua mashallah namna walivyokuwa na
Sababu sasa ilmu imeiva, anajua ni nini maana ya ilmu. Asema Ibn Mubarak, waman dakhala fi shibri thalithi alima annahu lam ya'lam, atakayeingia katika shibri ya tatu, hatua ya mwisho, anajua mimi sijasoma kabisa, anajiona ni mjinga, sijasoma, wacha niondoke niende nikatafute ilmu. Kwa hivyo Masihi Dajjal akija, ilmu itapungua, watu watapuuza ilmu, kisha kutokee watu kuwa ndio ulama, wala ya'lamuna min alilmi shay. Asema walahu 40 yawma yasihuha alyawmu minha kasana. Asema Masihi Dajjal umri wake ni miaka 40, sio umri wake wote, tangu atakapofunguliwa katika mahala ambapo amefungwa. Jana tukaona ulama muhakikuna wanasema ni bahari gani? Atlantic Ocean, sio Indian au Pacific, Atlantic Ocean kama riwaya zilivyoonyesha. Leo ni Atlantic Ocean. Atafunguliwa, akifunguliwa atamaliza katika ardhi hii siku 40 peke yake, siku alyaumu minha kasana, siku ya kwanza ni kama vile mwaka mzima. Sawa jamaa, siku ya kwanza ni kama vile mwaka. Ina maana atakapokuja Masihi Dajjal siku ya kwanza, ile Ramadhani tuliofunga mwaka jana mpaka sasa hii bado hiyo ni siku moja peke yake. Kazi au si kazi? Kibarua tena sugu. Utaswali vipi? Tutakuwa tumepata takhfifu, sio? Fikiria kutoka fajr salatu subuhi mpaka kufika salatu dhuhur, miezi mingapi hiyo? Tangu swala alfajiri wafanya kazi zako tu, tariku swala wewe, fanya kazi zako tu. Siku moja ya kwanza itakuwa kama vile mwaka mmoja wakati wa Masihi Dajjal. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal yaumu kashahari, na siku ya pili ni kama mwezi. Siku ya pili urefu wake utakuwa kama nini? Kama mwezi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal yauma kaljumaa, na siku ya tatu ni kama vile jumaa, wiki. Na hii ndiyo lugha ya Mtume. Mtume alikuwa hasemi usbu. Usbu ni lugha ilikuja baadaye. Mtume alikuwa akisema jumaa, wal jumaatu ila aljumaa wa ramadhan ila ramadhan. Sawa jamaa? Kwa hivyo siku ya tatu itakuwa ni kama wiki moja. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma sairu ayyamihi mithlu ayyamikum, alafu masiku yaliyobakia ni kama vile masiku yenu ya kawaida, 24 hours. Siku hizi hawasemi 24 hours, kusema 24/7. Sijui hii imetoka wapi mustalaha huu, 24/7 ni vipi? Siku hizi wanasema hivyo. Kwa hivyo siku zitagawanyika mara ngapi jamaa? Mara nne. Siku ya kwanza ya Masihi Dajjal itakuwa kama mwaka mmoja. Siku ya pili ya Masihi Dajjal itakuwa kama mwezi mmoja. Siku ya tatu ya Masihi Dajjal itakuwa kama wiki moja. Na siku zilizobakia sasa ni kama kasair ayamikum ka 24/7 rawahu Iblis. Mafhumu? Kwa sababu ni mambo hayako hayo, lakini ndiyo lugha namna zinavyoharibiwa hata Kiingereza chenyewe. Sasa watu wataswali namna gani? Watu wataswali namna gani? Ndiyo hii natija sasa. Ikiwa ni hivyo, siku moja ni kama ya kwanza ni kama mwaka. Ramadhani mtafunga vipi? Siku moja itakuja Ramadhani ipite ndani yake, ujue Ramadhani ipite ndani yake. Huwezi wewe uketi mwaka mzima hakuna cha Ramadhani, hakuna cha Dhulhijja, hakuna ibadat, hakuna ashhurul hurum, haiwezekani. Ziko ndani pale pale. Ndio Uislamu umetangulia katika hisabu.
Kabla ya watu wengine katika ulimwengu.
Kabla ya watu wengine katika ulimwengu.
Mtume sallallahu alayhi akaulizwa, kaifa takunu salatuhum, watu waliowatakao kuwepo wakati huo swala yao itakuwa namna gani?
Mtume sallallahu akaulizwa, kaifa takunu salatuhum, watu waliowataka kuwepo wakati huo swala yao itakuwa namna gani?
Mtume sallallahu alayhi akasema yuqaddiruna, watakuwa wanafanya takdir, wanapima.
Mtume sallallahu akasema yuqaddiruna, watakuwa wanafanya takdir, wanapima.
Sio tukae tu eti siku moja ni kama mwaka mzima hatuswali kabisa khamsu salawat, la, tutakuwa tayari kuswala, itakuwa tena hakuna dini.
Sio tukae tu eti siku moja ni kama mwaka mzima hatuswali kabisa khamsu salawat, la, tutakuwa tayari kuswala, itakuwa tena hakuna dini.
Na ndiyo maana kuna baadhi ya sehemu katika ulimwengu mwezi wa Ramadhani saa ingine unafika inakuwa ni usiku tu, hakuna nini, hakuna mchana.
Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu katika ulimwengu mwezi wa Ramadhani saa ingine unafika inakuwa ni usiku tu, hakuna nini, hakuna mchana.
Wanafunga Ramadhani, hawafungi Ramadhani?
Wanafunga Ramadhani, hawafungi Ramadhani, wanafunga Ramadhani lakini wanahesabiana masaa, na nchi pengine ambayo iko karibu wanahesabiana namna hivyo, masaa kadhaa yatakuwa ni saumu, masaa kadhaa tutachukulia ni kipindi
Wanafunga Ramadhani, lakini wanahesabiana masaa, na nchi pengine ambayo iko karibu wanahesabiana namna hivyo, masaa kadhaa yatakuwa ni saumu, masaa kadhaa tutachukulia ni kipindi cha mchana.
cha mchana.
Angalia dini ya Uislamu haikubakisha chochote, bali imezungumzia hisabat ambazo hisabu kama hizo ulimwengu leo ndio waota kufikia, lakini Uislamu umetangulia kabla ya miaka 1430 na ngapi na sita.
Angalia dini ya Uislamu haikubakisha chochote, bali imezungumzia hisabat ambazo hisabu kama hizo ulimwengu leo ndio waota kufikia, lakini Uislamu umetangulia kabla ya miaka 1430 na ngapi na sita.
Sallallahu alayhi wasallam, ambaye la yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ashaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam, ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ashaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo hivi ndivyo zitakavyokuwa Masihi Dajjal atakavyokuwa katika masiku na umri atakaomaliza na watu katika ardhi hii.
Kwa hivyo hivi ndivyo zitakavyokuwa Masihi Dajjal atakavyokuwa katika masiku na umri atakaomaliza na watu katika ardhi hii.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walahu himarun yarkabuhu, atakuwa na kitu gani?
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walahu himarun yarkabuhu, atakuwa na kitu gani?
Na punda anayempanda.
Na punda anayempanda.
Punda
Punda
itakuja kufika wakati magari hayafai jamaa kabisa, watu watarudi tena katika vitu vya zamani, punda, farasi, vitu watu wakipanda zamani ndio vitarudi.
itakuja kufika wakati magari hayafai jamaa kabisa, watu watarudi tena katika vitu vya zamani, punda, farasi, vitu watu wakipanda zamani ndio vitarudi.
Hivi ni vitu muakata,
Hivi ni vitu muakata,
vitu vya muda, vitakuja kufanya nini?
vitu vya muda vitakuja kufanya nini?
Kuondoka kabisa.
Kuondoka kabisa.
Kwa maneno ya Mtume sallam, huyu atakuwa na punda akimpanda punda kama huyo, kisha yaati nasa fayaqulu ana rabbukum, atakuja kwa watu waambie mimi ndio Mola wenu.
Kwa maneno ya Mtume sallam, huyu atakuwa na punda akimpanda punda kama huyo, kisha yaati nasa fayaqulu ana rabbukum, atakuja kwa watu waambie mimi ndio Mola wenu.
Mtume sallam asema wa inna rabbakum laysa bi'awar, Mola wenu si chongo.
Mtume sallam asema wa inna rabbakum laysa bi'awar, Mola wenu si chongo, Masihi Dajjali ni chongo.
Masihi Dajjali ni chongo. Maktubun baina ainaihi kaf fa ra, ameandikiwa katika uso wake baina ya macho yake mawili kaf fa na ra, kafara au kafir.
Maktubun baina ainaihi kaf fa ra, ameandikiwa katika uso wake baina ya macho yake mawili kaf fa na ra, kafara au kafir.
Yaqra'uhu kullu mu'minin katib wa ghairu katib, kila mu'min atasoma lile.
Yaqra'uhu kullu mu'minin katib wa ghairu kafir, kila mu'min atasoma lile.
Bora we ni mu'min, wajua kusoma, hukuenda madrasa alif b t s hujui, lakini siku hiyo utafanya nini?
Bora wewe ni mu'min, wajua kusoma, hukuenda madrasa alifbete hujui, lakini siku hiyo utafanya nini?
Utasoma.
Utasoma.
Na hilo kwa Mwenyezi Mungu laisa biazizi, si kubwa.
Na hilo kwa Mwenyezi Mungu laysa biazizi, si kubwa.
Mwenyezi Mungu aweza kujalia mtu ambaye hajui kusoma siku moja akafanya nini?
Mwenyezi Mungu aweza kujalia mtu ambaye hajui kusoma siku moja akafanya nini?
Akasoma.
Akasoma.
Katika tarehe na sira nabawia al-atira safi kubwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam hajui kusoma wala kuandika.
Katika tarehe na sira nabawia al-atira safi kubwa, Mtume sallallahu hajui kusoma wala kuandika.
Lakini katika suluhul Hudaybiyah mpaka mmoja katika Ibn al-Walid al-Baji akakufurisha aliyesema hivyo.
Lakini katika suluhul Hudaybiyah mpaka mmoja katika Ibn al-Walid al-Baji akakufurisha aliyesema hivi.
Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilham, kuna mahala akafuta yale maneno wakati Saidina Ali alikuwa sita sita kuandika.
Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilham, kuna mahala akafuta yale maneno wakati Saidina Ali alikuwa sita sita kuandika.
Mtume akasema lete wapi hapa, akafuta akaandika mara moja katika umri wake, mara moja.
Mtume akasema lete wapi hapa, akafuta akaandika mara moja katika umri wake, mara moja.
Muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ni nabiyul ummi, akaafikiwa na Mwenyezi Mungu mara moja akaandika kitu sallallahu alaihi wasallam.
Muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ni nabiyul ummi, akaafikiwa na Mwenyezi Mungu mara moja akaandika kitu sallallahu alaihi wasallam.
Katika sira ni kitu ambacho kimethibiti.
Katika sira ni kitu ambacho kimethibiti.
Moja katika ulama Malikia Ibn al-Walid al-Baji, akina Ibn Khaldun na wanazuoni wengine waliotangulia waliposema hivyo akasema la kafarta, umeghalifu Qur'ani.
Moja katika ulama Malikia Ibn Walid al-Baji, Ibn Khaldun na wanazuoni wengine waliotangulia waliposema hivyo akasema la kafarta, umeghalifu Qur'ani.
Lakini sikuwa ni hivyo, alikuwa hajaona,
Lakini sikuwa ni hivyo, alikuwa hajaona,
alikuwa al-Baji hajaona.
alikuwa Albaji hajaona.
Na sasa siku hiyo ya Masihi Dajjal atakuwa mambo haya yaqra'uhu kullu mu'minin katibun wa ghairu katib, yamurru bikulli ma'in wa manhal, atakuwa akipita kila mahala palipo na maji na kila mahala palipo na sehemu ya chemuchemu za maji, illa almadina wa Makkah, isipokuwa katika mji wa Madina na Makka Masihi Dajjal haingii.
Na sasa siku hiyo ya Masihi Dajjal atakuwa mambo haya yaqra'uhu kullu mu'minin katibun wa ghairu katib, yamurru wa manhal, atakuwa akipita kila mahala palipo na maji na kila mahala palipo na sehemu ya chemchemu za maji, illa almadina wa Makka, isipokuwa katika mji wa Madina na Makka Masihi Dajjal haingii.
Kwa hivyo ukasikia Masihi Dajjal amekuja, ujua ataingia Bombolulu, ataingia Kongowea, Mombasa mzima mpaka Nanyuki, mpaka Mpeketoni, mpaka kila mahala Masihi Dajjal atafanyaje?
Kwa hivyo kasikia Masihi Dajjal amekuja, ujua ataingia Bombolulu, ataingia Kongowea, Mombasa mzima mpaka na Mpaka Mpeketoni, mpaka kila mahala Masihi Dajjal atafanyaje?
Kila mahala Masihi Dajjal atafika, isipokuwa sehemu ngapi?
Kila mahala Masihi Dajjal atafika, isipokuwa sehemu ngapi?
Maka na Madina haingii
Maka na Madina haingii
kabisa.
kabisa.
Kwa hivyo wewe ukisikia Masihi Dajjal amekuja, kama una mbio anza nini?
Kwa hivyo wewe ukisikia Masihi Dajjal amekuja, kama una mbio anza nini?
Wapi?
Wapi?
Maka,
Maka,
kabla hajakushika.
kabla hajakushika.
Akikushika hujaingia, shauri zako.
Akikushika hujaingia, shauri zako.
Haingii Maka, haingii Madina, kuonyesha utukufu wa Maka na wapi?
Haingii Maka, haingii Madina, kuonyesha utukufu wa Maka na wapi?
Madina. Hakuna sehemu tukufu katika ulimwengu kama hivyo.
Madina. Hakuna sehemu tukufu katika ulimwengu kama hiyo.
Lakini asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maka na Madina zitawatema kullu munafiq, watu ambao ni Waislamu ni bora Waislamu, si Waislamu bora, Muislamu tu aswali swali saa ingine, afunga funga saa ingine.
Lakini asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maka na Madina zitawatema kullu munafiq, watu ambao ni Waislamu, ni bora Waislamu, si Waislamu bora, Muislamu tu aswali swali saa ingine, afunga funga saa ingine.
Masihi Dajjal wakati akija, Maka na Madina itatetemeshwa, na munafiki akiwa hapa atakiwaudhika, asikia baridi, atetemeka na yeye mwili wake na kichwa cha muuma mwenyewe.
Masihi Dajjal wakati akija, Maka na Madina itatetemeshwa, na munafiki akiwa hapa atakiwaudhika, asikia baridi, atetemeka na yeye mwili wake na kichwa cha muuma mwenyewe.
Atatoka Maka bila kujijua ametoka Maka, atatoka Madina bila kujijua atatoka wapi?
Atatoka Maka bila kujijua ametoka Maka, atatoka Madina bila kujijua atatoka wapi?
Madina. Nje toka Maka na Madina, akiangalia hivi Msambweni, kafanyie upuzi kule, sio Maka na Madina.
Madina. Nje toka Maka na Madina, akiangalia hivi Msambweni, kafanyie upuzi kule, sio Maka na Madina.
Allahu akbar, Allahumma ja'alna minal mu'minin.
Allahu akbar, Allahumma ja'alna minal mu'minin.
Maka itakuwa na rajfa na Madina itakuwa na rajfa, itatingishika.
Maka itakuwa na rajfa na Madina itakuwa na rajfa, itatingishika.
Fayakhruju kullu munafiq, hata kama ni tajiri anamiliki, akachukua chombo kikubwa, ndege, dakika 5 ashafika Maka, dakika 5 ashafika Madina, mji wa Mtume.
Fayakhruju kullu munafiq, hata kama ni tajiri anamiliki, akachukua chombo kikubwa, ndege, dakika 5 ashafika Maka, dakika 5 ashafika Madina, mji wa Mtume.
Maka na Madina zitatetemeka, na yeye atapatwa na baridi kubwa, atajishtukia ametoka, nenda kachezee kule.
Maka na Madina zitatetemeka, na yeye atapatwa na baridi kubwa, atajishtukia ametoka, nenda kachezee kule.
Atoke Maka na Madina, kiangalia hivi Bungoma, fanya kule upuzi wako, sio Maka na Madina.
Atoke Maka na Madina, kiangalia hivi Bungoma, fanya kule upuzi wako, sio Maka na Madina.
Kuonyesha fadhila za miji hii,
Kuonyesha fadhila za miji hii,
miji ambayo ni miji ya unabii, miji ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza.
miji ambayo ni miji ya unabii, miji ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza.
Ndugu zangu Waislamu, Masihi Dajjal haingii.
Ndugu zangu Waislamu, Masihi Dajjal haingii.
Twapata faida gani kama sisi Waislamu na kuthamini hii dini yetu?
Tupata faida gani kama sisi Waislamu na kuthamini hii dini yetu?
Leo tukiona leo watu wa ulimwengu, kuna watu wana majumba, makampuni, wamezungusha waya za umeme, tunawaogopa.
Leo tukiona leo watu wa ulimwengu, kuna watu wana majumba, makampuni, wamezungusha waya za umeme, tunawaogopa.
Angalia hawa pale, hakanyagi mtu, lakini wezi hivyo hivyo wanakata, wanaingia, wanaiba.
Angalia hawa pale, hakanyagi mtu, lakini wezi hivyo hivyo wanakata, wanaingia, wanaiba.
Kweli au si kweli?
Kweli au si kweli?
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miji yake miwili mitukufu, miji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa huku, ameishi huku, na mwili wake atahira uko pale.
Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miji yake miwili mitukufu, miji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa huku, ameishi huku, na mwili wake atahira uko pale.
Masihi Dajjali haingii.
Masihi Dajjali haingii.
Zaidi ya kuzungukwa boma na nyumba na kampuni na ikulu ya rais yoyote na waya za umeme, Masihi Dajjal hakanyagi abadan
Zaidi ya kuzungukwa boma na nyumba na kampuni na ikulu ya rais yoyote na waya za umeme, Masihi Dajjali hakanyagi abadan
kabisa. Kwa hivyo na sisi tufanyeni bidii.
kabisa. Kwa hivyo na sisi tufanyeni bidii.
Mwenyezi Mungu ikiwa atatujalia, pengine tuko Maka au Madina, tutabakia au tutatoka?
Mwenyezi Mungu ikiwa atatujalia, pengine tuko Maka au Madina, tutabakia au tutatoka?
Mwaonaje jamaa?
Mwaonaje jamaa?
Kila mmoja jawabu analo.
Kila mmoja jawabu analo.
Ramadhani hii tujigeuzeni jamaa,
Ramadhani hii tujigeuzeni jamaa,
tujirekebishe
tujirekebishe
jameni, tushikeni dini.
jameni, tushikeni dini.
Ulimwengu huu waenda bwana, alama zote takriban bwana zishamalizika, zile ndogo ndogo bado alama kubwa kubwa.
Ulimwengu huu waenda bwana, alama zote takriban bwana zishamalizika, zile ndogo ndogo bado alama kubwa kubwa.
Twasubiri kitu gani?
Twasubiri kitu gani?
Muislamu, Ramadhani hii ndugu zangu, ikiwa Ramadhani kama hii, samahani, kuna na baba zangu hapa, ikiwa Ramadhani kama hii pia huwezi kuvaa kanzu na kofia tena siku ya Jumaa, Uislamu gani tuko nao sisi?
Muislamu, Ramadhani hii ndugu zangu, ikiwa Ramadhani kama hii, samahani, kuna na baba zangu hapa, ikiwa Ramadhani kama hii pia huwezi kuvaa kanzu na kofia tena siku ya Jumaa, Uislamu gani tuko nao sisi?
Uislamu upi?
Uislamu upi?
Wallahi sisi twaenda wapi leo msikitini siku ya Juma?
Wallahi sisi twaenda wapi? Leo msikitini siku ya Jumaa, ukiangalia hivi fulana, ukiangalia hivi jaketi, ukiangalia hivi shati na kanzu, sio kuwa huna, ziko ndani ya
Ukiangalia hivi fulana, ukiangalia hivi jaketi, ukiangalia hivi shati na kanzu, sio kuwa huna, ziko ndani ya sanduku, wala hazizai ndani ya bagi wala sanduku wala kabati.
sanduku, wala hazizai ndani ya bagi wala sanduku wala kabati.
Tena wengine maalasafu wansoma dini, lakini hawataki kanzu, Hawataki kofia na wamesoma, alafu ataka kupita hapa mbele waswalishe wazao, wakiwaambia jameni, utaswalisha vipi kichwa wazi?
Tena wengine maalasafu wansoma dini, lakini hawataki kanzu, Hawataki kofia na wamesoma, alafu ataka kupita hapa mbele waswalishe wazee, wakiwaambia jameni, utaswalisha vipi kichwa wazi?
Sheikh, hati dalili min alkitabi wa sunna, dalili iko wapi katika kitabu wa sunna?
Hati dalili min alkitabu wa sunna, dalili iko wapi katika kitabu wa sunna?
Sivyo?
Sivyo?
Basi kwa hisani yako ndugu yangu Muislamu, madhehebu manne yote ya Kiislamu ya Ahlu Sunna wal Jamaa, madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Malik, Imamu Muhammad ibn Idris Shafi, Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, wameafikiana wote mtu kuswali na kichwa chake wazi ni makruhu, jambo la chukiza kwa Mwenyezi Mungu.
Basi kwa hisani yako Muislamu, madhehebu manne yote ya Kiislamu ya Ahlu Sunna wal Jamaa, madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Malik, Imamu Muhammad ibn Idris Shafi, Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, wameafikiana wote mtu kuswali na kichwa chake wazi ni makruhu, jambo la chukiza kwa Mwenyezi Mungu.
Tueleweni hivyo, tuvaeni kofia.
Tueleweni hivyo, tuvaeni kofia, hutaki funga kilemba abadan.
Hutaki funga kilemba. Abadan, Mtume maishani mwake hakuonekaniwa kuswali wala kutembea kichwa wazi isipokuwa akiwa katika haji peke yake, kwa sababu haji haifai mtu kufunika nini.
Mtume maishani mwake hakuonekaniwa kuswali wala kutembea kichwa wazi isipokuwa akiwa katika haji peke yake, kwa sababu haji haifai kufunika nini.
Lakini siku zote sasa sisi twamfuata mtume gani tena?
Lakini siku zote sasa tutamfuata mtume gani tena?
Wengine shekhe wakali sunna, sunna mkali ataka kuua mtu bwana sunna, lakini huwa baidu na ni sunna kullu albud, bali na sunna, wala haula wala quwwa.
Wengine shehe wakali sunna sunna mkali ataka kuua mtu bwana sunna, lakini huwa baidu sunna kullu albud, bali na sunna, wala haula wala quwwata.
Jambo la sikitisha ndugu zangu, jambo la kuhuzunisha, tumerudi nyuma.
Jambo la sikitisha ndugu zangu, jambo la kuhuzunisha, tumerudi nyuma.
Mimi nakumbuka na al-samahatul walid Sheikh Salim yuko hapa na wengine, siku tukiwa watoto wadogo wadogo miaka ya nyuma, siku ya Ijumaa kuna vitabu vidogo vidogo vimeandikwa Suratul Kahf, Suratul Hujurat, Suratul Yasin, Suratul Mulk.
Mimi nakumbuka na al-samahatul walid Sheikh Salim yuko hapa na wengine, siku tukiwa watoto wadogo wadogo miaka ya nyuma, siku ya Ijumaa kuna vitabu vidogo vidogo vimeandikwa Suratul Kahf, Suratul Hujurat, Suratul Yasin, Suratul Mulk.
Ikifika saa 5 watu wasoma vitabu vile, wasoma sunna.
Ikifika saa 5 watu wasoma vitabu vile, wasoma sunna.
Suratu gani?
Suratu gani?
Al-Kahf hii ambayo ni silaha ya Masihi Dajjal.
Al-Kahf hii ambayo ni silaha ya Masihi Dajjal, zingine rangi nyekundu, zingine rangi ya bluu.
Zengine rangi nyekundu, zengine rangi ya bluu. Leo mwamwona vitabu kama hivyo?
Leo kama hivyo hakuna, wala wenye kushika misahafu hakuna.
Hakuna. Wala wenye kushika misahafu hakuna. Ramadhani zilizopita misahafu iliyowekwa katika store yatolewa.
Ramadhani zilizopita misahafu iliyowekwa katika store yatolewa.
Wajua watu wasoma Ramadhani Qur'ani zaidi, zazidi Qur'an, misahafu yazidi.
Wajua watu wasoma Ramadhani Qur'ani zaidi zazidi, Qur'an misahafu yazidi.
Leo ile ile iliyobakia, angalia leo Masjidi Sunna misahafu mingapi iko hapa sasa?
Leo ile ile angalia leo Masjidi Sunna misahafu mingapi iko hapa sasa?
Mingapi?
Mingapi?
Nani asomaye?
Nani asomaye?
Misahafu haifiki misahafu 10, hakuna asomaye.
Misahafu haifiki misahafu 10, hakuna asomaye.
Na misahafu ipo, lakini tutoe iende wapi?
Na misahafu ipo, lakini tutoe iende wapi?
Katokatwa na watoto.
Katokatwa na watoto.
Kwa hakika shekhe, sisi twaona twaendelea, lakini kwa hakika kuna upungufu mkubwa.
Kwa hakika shekhe, sisi twaona tuendelea, lakini kwa hakika kuna upungufu mkubwa.
Turudini katika Uislamu kabisa.
Turudini katika Uislamu kabisa.
Ndugu zangu Waislamu, samahani, juzi nilisema kule Digo, nikawaambia kule, nikasema jameni, sisi hebu tuangalieni sisi tulivyo.
Ndugu zangu Waislamu, samahani, juzi nilisema kule Digo, nikawaambia kule, nikasema jameni, sisi hebu tuangalieni sisi tulivyo.
Na leo nasema hapa sisi na wenzetu ambao sisi twaita eti wenzetu weupe, wale Waislamu hauna cha marangi, Waislamu la ilaha illa Allah, khalas khalas.
Na leo nasema hapa sisi na wenzetu ambao sisi twaita eti wenzetu weupe, wale Waislamu hauna cha marangi, Waislamu la ilaha illa Allah, khalas khalas.
Sisi ambao kwa mfano, samahani, ni katika kabaili taarafu, sisi wa Mijikenda, sisi wa Bara, sisi watu wa Tana River, sisi watu wa Ukambani na nini na Ubaluyani, sisi hata tukiwa Waislamu mashallah, lakini fadhila zinarudi kwa watu ambao wana asili ya Kiarabu kabisa, tupende tusipende.
Sisi ambao kwa mfano, samahani, ni katika kabaili taarafu, sisi wa Mijikenda, sisi wa Bara, sisi watu wa Tana River, sisi watu wa Ukambani na nini na Ubaluyani, sisi hata tukiwa Waislamu mashallah, lakini fadhila zinarudi kwa watu ambao wana asili ya Kiarabu kabisa. Tupende tusipende.
Angalia ndugu zangu, mfano mmoja.
Angalia ndugu zangu, mfano mmoja.
Nyinyi mwajua kama hisabu leo ya wasomi ndani ya Kenya baada ya ndugu zetu wa Somali hakuna nambari mbili isipokuwa ni nambari mbili ni watu ni jamii ya Kidigo, mwajua hivyo?
Nyinyi mwajua kama hisabu leo ya wasomi ndani ya Kenya baada ya ndugu zetu wa Somali hakuna nambari mbili isipokuwa ni nambari mbili ni watu jamii ya Kidigo, mwajua hivyo?
Ndio nambari mbili.
Ndio nambari mbili.
Kisha jamii ya Kibajuni.
Kisha jamii ya Kibajuni.
Jamii ya Kibajuni ilikuwa nambari mbili, ishapitwa.
Jamii ya Kibajuni ilikuwa nambari mbili, ishapitwa.
Hilo tuelewe.
Hilo tuelewe.
Hisabu ambayo imefanywa na mmoja katika wanafunzi wakubwa, amekuja akafanya research, amechukua doktora kule Sudan.
Hisabu ambayo imefanywa na mmoja katika wanafunzi wakubwa, amekuja akafanya research, amechukua doktora kule Sudan.
Lakini hebu angalieni eneo la Digo, na mimi naishi kule, ndiko ninakotoka.
Lakini hebu angalieni eneo la Digo, na mimi naishi kule, ndiko ninakotoka.
Hebu nionyesheni vijana wenye kusimama sawasawa kufanya na waliosoma hivyo.
Hebu nionyesheni vijana wenye kusimama sawasawa na waliosoma hivi.
Mtu amesoma, lakini ukimwangalia shehe kana kwamba hakusoma.
Mtu amesoma, lakini ukimwangalia shehe kana kwamba hakusoma.
Kanzu vita aipiga, kofia aipiga vita.
Kanzu vita aipiga, kofia aipiga vita.
Ndani ya gari, mkiwa ndani ya matatu, umeona huyu kijana ansoma, huyu anatoka Madina Jamia Islamia, shehe mkali, lakini hataki kujionyesha, eti hiyo ndiyo sifa.
Ndani ya gari, mkiwa ndani ya matatu, muona kijana ansoma, huyu anatoka Madina Jamia Islamia, shehe mkali, lakini hataki kujionyesha, eti hiyo ndio sifa.
Hufanyi dawa, hufanyi lolote, hujulikani, usoma kusoma, eti ndiyo sifa hiyo?
Hufanyi dawa, hufanyi lolote, hujulikani, usoma kusoma, eti ndio sifa hiyo jameni.
Jameni, hebu tufikirieni wazee wetu waliofanya dawa Uislamu na leo tukapata mawili matatu wakatufundisha, wangelikuwa wako hivyo Uislamu ungefika wapi?
Hebu tufikirieni wazee wetu waliofanya dawa Uislamu na leo tukapata mawili matatu wakatufundisha, wangelikuwa wako hivyo Uislamu ungefika wapi?
Eneo la Digo, nani atashika kiti cha Sheikh Abdulaziz Rimo?
Eneo la Digo, nani atashika kiti cha Sheikh Abdulaziz Rimo?
Nani ikiwa vijana watakuwa hivyo?
Nani ikiwa vijana watakuwa hivyo?
Nani atakayeshika kiti cha Sheikh Ali Sanad Gunda, mwana chuoni mkubwa?
Nani atakayeshika kiti cha Sheikh Ali Sanad Gunda, mwana chuoni mkubwa?
Nani? Nani atakayeshika kiti cha Sheikh Nasr Hamis?
Nani atakayeshika kiti cha Sheikh Nasr Hamis?
Nani?
Nani?
Na mimi nikawapa challenge, nikawaambia jameni, angalieni, angalieni kule, sisi mbona hatuoni mtu ajitokeze?
Na mimi nikawapa challenge, nikawaambia jameni, angalieni, angalieni kule, sisi mbona hatuoni mtu ajitokeze?
Angalieni jamii ya Kibajuni na tusirudi nyuma wa Bajuni.
Angalieni jamii ya Kibajuni na tusirudi nyuma wa Bajuni.
Nikauliza kule Digo, ni nani kijana ajitokeza afanya dawa kwa kufikia mustawa wa mfano wa Sheikh Bahero?
Nikauliza kule Digo, ni nani kijana ajitokeza afanya dawa kwa kufikia mustawa wa mfano wa Sheikh Bahero?
Nani?
Nani?
Wa Muhammad Sheikh nani aliyoko Mariakani?
Wa Muhammad Sheikh nani aliyoko Mariakani?
Yusuf Abdo nani?
Yusuf Abdo nani?
Abdirogo, hata kama hatuafikiani naye na mambo yake, lakini wewe ufanye vizuri.
Abdirogo, hata kama hatuafikiani naye na mambo yake, lakini wewe ufanye vizuri.
Nani?
Nani?
Tuko wapi sisi jamaa?
Tuko wapi sisi jamaa?
Tuko wapi sisi?
Tuko wapi sisi?
Hata mtu akisoma hajulikaniwi.
Hata mtu akisoma hajulikaniwi.
Wafikiria Uislamu utakwenda namna gani?
Wafikiria Uislamu utakwenda namna gani?
Nani ambaye amekaa twamuona mashallah huku watu ambapo wamesoma amekuwa nambari 2 baada ya Somali kama Ustadh Uthmani na Amani?
Nani ambaye amekaa twamuona mashallah huku watu ambapo wamesoma amekuwa nambari 2 baada ya Somali kama Ustadh Uthmani na Amani?
Nani?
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 Kwa hivyo tuna hasara kubwa ambayo tunaenda nayo.
Kwa hivyo tuna hasara kubwa ambayo tunaenda nayo.
Na alafu watu wazee wa kikwetu sisi hawataki kuvaa kanzu.
Na alafu watu wazee wa kikwetu sisi hawataki kuvaa kanzu.
Mtu ana miaka 70 lakini bado kifulana na kishati atembea.
Mtu ana miaka 70 lakini bado kifulana na kishati atembea.
Subhanallah.
Subhanallah.
Angalieni wazee wa Kihadhram wa Kiarabu hawa na wazee wa jamii ya Kibajuni.
Angalieni wazee wa Kihadhram wa Kiarabu hawa na wazee wa jamii ya Kibajuni.
Akifika mahala ni mtu mkubwa, ameoza wasichana wake na vile vile watoto wa kiume, amejukuu, sasa anavaa kanzu.
Akifika mahala ni mtu mkubwa, ameoza wasichana wake na vile vile watoto wa kiume, amejukuu, sasa anavaa kanzu.
Si shekhe, lakini akitembea na kanzu na bakora.
Si shekhe, lakini akitembea na kanzu na bakora.
Kama ni mwatasbihi anaona tasbihi ni sawa, anachukua.
Kama ni mwatasbihi, anaona tasbihi ni sawa, anachukua.
Hataki tasbihi, lakini ni mtu ana heshima.
Hataki tasbihi, lakini ni mtu ana heshima.
Lakini sisi ambao tuwajiita kuwa sisi tu wenyewe tuwajitukana watu weusi, yani mtu mzima bado shekhe ankazana na msheto ataki ndani na mshipi, hata kuja kuswali mbele za watu kusujudu aona haya.
Lakini sisi ambao tuwajiita kuwa sisi tu wenyewe tuwajitukana watu weusi, yani mtu mzima bado shekhe akazana na msheto ataki ndani na mshipi, hata kuja kuswali mbele za watu kusujudu aona haya.
Kisha ukimuuliza kwambia kanzu si dini bwana.
Kisha ukimuuliza kwambia kanzu si dini bwana.
Abu Lahab alivaa kanzu, Abu Jahal alivaa kanzu.
Abu Lahab alivaa kanzu, Abu Jahal alivaa kanzu.
Siku akimuoza mwanawe, siku ile kadhi anakuja naye anavaa kanzu.
Siku akimuoza mwanawe, siku ile kadhi anakuja naye anavaa kanzu.
Mbona usibaki hivyo hivyo kama Abu Lahab?
Mbona usibaki hivyo hivyo kama Abu Lahab?
Kwa nini?
Kwa nini?
Akichaguliwa katika kamati wageni watakuja, avaa kanzu.
Akichaguliwa katika kamati wageni watakuja, avaa kanzu.
Oh, kumbe kanzu ni vazi la dini.
Oh, kumbe kanzu ni vazi la dini, wewe wasema si vazi la dini.
Wewe wasema si vazi la dini. Hatuendi sawa sawa.
Hatuendi sawa sawa.
Fika mahala bwana, visuruali hivi weka kando bwana, weka kando bwana.
Fika mahala bwana, visuruali hivi weka kando bwana, weka kando bwana.
Hazina heshima, tuambiana hazina heshima.
Hazina heshima, tuambiana hazina heshima.
Hapa mimi nimebahatika kuketi hapa, kuna wazee ambao nawajua mashehe zangu, na mimi nina imani kuna wengine hapa waliosoma kuliko sisi tulioketi hapa, lakini hawajulikaniwi kabisa, na nahau zimelala na sarfa zimelala na balagha na mustalahul hadithi, na ni mkali sunna taka kupiga mtu, na mwingine mkali kabisa katika upande mwingine, lakini hakuna athar.
Hapa mimi nimebahatika kuketi hapa, kuna wazee ambao nawajua mashehe zangu, na mimi nina imani kuna wengine hapa waliosoma kuliko sisi tulioketi hapa, lakini hawajulikani kabisa, na nahau zimelala na sarfa zimelala na balagha na mustalahul hadithi, na ni mkali sunna taka kupiga mtu, na mwingine mkali kabisa katika upande mwingine, lakini hakuna athari.
Ndugu zangu Waislamu, Masihi Dajjal akurubia kuja kwa sababu ya hali ambazo tuko nazo.
Ndugu zangu Waislamu, Masihi Dajjal akurubia kuja kwa sababu ya hali ambazo tuko nazo.
Inshallah kwa leo tusiende mbali, lakini sasa namaliza na fitna za Masihi Dajjal.
Inshallah kwa leo tusiende mbali, lakini sasa namaliza na fitna za Masihi Dajjal.
Watu gani watakaomfuata Masihi Dajjal?
Watu gani watakaomfuata Masihi Dajjal?
Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas bin Malik, sahaba mkubwa, anna nabia sallallahu alayhi wasallam qal yatba'u ad-dajjal min yahudi Asfahan 70,000, watamfuata Masihi Dajjal wengi Mayahudi,
Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas bin Malik, sahaba mkubwa, anna nabia sallallahu alayhi wasallam qala yatba'u ad-dajjal min yahudi Asfahan 70,000, watamfuata Masihi Dajjal wengi Mayahudi,
wengi Mayahudi wa Asfahan ndiyo watakaomfuata Masihi Dajjal wengi.
wengi Mayahudi wa Asfahan ndiyo watakaomfuata Masihi Dajjal wengi.
Grupu ya kwanza itakayomfuata Masihi Dajjal 70,000 wamfuata Masihi Dajjal.
Grupu ya kwanza itakayomfuata Masihi Dajjal 70,000 wamfuata Masihi Dajjal.
Watu wa pili ambao watamfuata Masihi Dajjal, alkufaru walmunafiquna, makafiri ambao si Waislam na wanafik watamfuata Masihi Dajjal.
Watu wa pili ambao watamfuata Masihi Dajjal, alkufaru walmunafiquna, makafiri ambao si Waislam na wanafiki watamfuata Masihi Dajjal.
Anas bin Malik aendelea akisema anna nabia sallallahu alaihi wasallam qal laysa min baladin illa sayata'uhu dajjalu illa Makka wal Madina wa laysa naqabun min anqabiha illa alayha almalaika hafina tahrusuha fayanzilu bisabgha fatarjufu almadina biahliha thalatha rajafat yakhruju ilayha minha kullu kafirin wa munafiq.
Anas bin Malik aendelea akisema, anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala laysa min baladin illa sayata'uhu dajjalu illa Makka wal Madina wa laysa naqabun min anqabiha illa alayha almalaika hafina tahrusuha fayanzilu bisabgha fatarjufu almadina bi ahliha thalatha rajafat yakhruju ilayha minha kullu kafirin wa munafiq.
Hapa mahalu shahid, yakhruju ilayhi, afwan, watatoka kumwendea Masihi Dajjal, minha, kutoka katika Maka na Madina, kullu kafir wa munafik.
Hapa mahali shahid, yakhruju ilayhi, afwan, watatoka kumwendea Masihi Dajjal, minha, kutoka katika Maka na Madina, kullu kafir wa munafiq.
Madina itatingishika na Maka.
Madina itatingishika na Maka.
Mitingishiko mingapi? Mitatu.
Mitingishiko mingapi? Mitatu.
Kana kwamba umeingiwa na jini.
Kana kwamba umeingiwa na jini.
Kama ni munafiki utatoka mwenyewe bila kufukuzwa mbio mpaka uende ukakutane na nani?
Kama ni munafiki utatoka mwenyewe bila kufukuzwa mbio mpaka uende ukakutane na nani?
Na Masihi Dajjal.
Na Masihi Dajjal.
Kwa Hivyo munafiki na nifaki ni kitu kikubwa.
Kwa hivyo munafiki na nifaki ni kitu kikubwa, na masahabu akiogopa kusikia kuna listi ya munafiki imekuja kwa Mtume, je, na mimi nimo?
Na masahabu akiogopa, akisikia kuna listi ya munafiki imekuja kwa Mtume, je, na mimi nimo? Umar, sisi la haula wala quwwata illa billah.
Umar, sisi la haula wala quwwata illa billah.
Watu watatu jahalatul arab, grupu ya tatu itakayowafata yani Masihi Dajjal wengi jahala, watu ambao hawakusoma, hawataki kusoma dini.
Watu watatu jahalatul arab, grupu ya tatu itakayowafata yani Masihi Dajjal wengi jahala, watu ambao hawakusoma, hawataki kusoma dini.
Al-Arabi wanaoishi mashambani, sio Waarabu.
Al-Arabi wanaoishi mashambani, sio Waarabu.
Al-Arabi ni watu wanaoishi wapi?
Al-Arabi ni watu wanaoishi wapi?
Mashambani,
Mashambani,
washamba, ndivyo
washamba, ndivyo
wanaishi mashambani na sehemu za ndani, watamfuata Masihi Dajjal.
wanaishi mashambani na sehemu za ndani, watamfuata Masihi Dajjal.
Na hili sisi wenyewe tukubali.
Na hili sisi wenyewe tukubali.
Hebu niambieni ndugu zangu, ushirikina na nini mijini na mashambani, wapi zaidi?
Hebu niambieni ndugu zangu, ushirikina na nini mijini na mashambani, wapi zaidi?
Wapi ukienda ukitembea njiani utapata kondoo amekatwa kichwa amewekwa hapo Kingorani na Bamburi na bondeni, lakini nenda mashambani alafu ifike jioni uone mambo, asubuhi ukitoka ukienda msikitini uone mambo, ni mambo ya kawaida.
Wapi ukienda ukitembea njiani utapata kondoo amekatwa kichwa amewekwa hapo Kingorani na Bamburi na bondeni, lakini nenda mashambani, alafu ifike jioni uone mambo, asubuhi ukitoka ukienda msikitini uone mambo, ni mambo ya kawaida.
Wengine wakiwa ni wagonjwa ni mambo wanaambiwa haya si maradhi ya hospitali bwana, ni uchawi.
Wengine wakiwa ni wagonjwa ni mambo wanaambiwa haya si maradhi ya hospitali bwana, ni uchawi.
Wanakimbia kwenda kuaguliwa wapi?
Wanakimbia kwenda kuaguliwa wapi?
Mashambani, kwa sababu huko ndio shiriki zaidi.
Mashambani, kwa sababu huko ndio shiriki zaidi.
Al-arabu ashaddu kufran, Qur'ani ishatuambia sio Waarabu ndio wengine wakitaka kutukana Waarabu, Waarabu ndio makafiri zaidi na wanafiki zaidi.
Al-arabu ashaddu kufran, Qur'ani ishatuambia sio Waarabu ndio wengine wakitaka kutukana Waarabu, Waarabu ndio makafiri zaidi na wanafiki zaidi.
Eti Arabu la, Arabu ni jamu ya Arabi, wa huwa man yaskunu albadia, ni mtu mwenye kuishi wapi?
Arabu la, Arabu ni jamu ya Arabi, wa huwa man yaskunu albadia, ni mtu mwenye kuishi wapi?
Hata wewe jiangalie, ikiwa watoka mashambani mahala fulani, unaporudi kwenu mashambani swala yako inakuwa na matatizo, au inakuwa kama hapa Ramadhani yako.
Hata wewe jiangalie, ikiwa watoka mashambani mahala fulani, unaporudi kwenu mashambani swala yako inakuwa na matatizo, au inakuwa kama hapa Ramadhani yako.
Saa nyingine ukienda mashambani wasikiza darsa hivi, ukienda msikitini na Ramadhani, basi saa nyingine utaswali wewe na imamu.
Saa ingine ukienda mashambani wasikiza darsa hivi, ukienda msikitini na Ramadhani, basi saa ingine utaswali wewe na imamu.
Ndio maana tukiwa mijini twasema watu waja ndani ya misikiti katika mwezi gani?
Ndio maana tukiwa mijini tutasema watu waja ndani ya misikiti katika mwezi gani?
Wa Ramadhani.
Wa Ramadhani.
Mimi nimekwenda sehemu nyingine katika Eldoret ndani ndani, Ramadhani ndio watu hukimbia, kwa sababu wasiji kuambiwa wamefunga, hukimbia kwa sababu hawakufunga.
Nimekwenda sehemu nyingine katika Eldoret ndani ndani, Ramadhani ndio watu hukimbia, kwa sababu wasiji kuambiwa wamefunga, hukimbia kwa sababu hawakufunga.
Paka tukafika, na ilikuwa ni siku ya Jumaa kama leo, khatibu mwenyewe imamu pia hayuko.
Mpaka tukafika, na ilikuwa ni siku ya Juma kama leo, khatibu mwenyewe imamu pia hayuko.
Sasa watu karibu saa 8 shekhe wakasema tutaswali jameni, wageni hamjui, na ukiwa na adabu na heshima hufiki mahala ukapanda mimbari ya wenyewe bwana.
Sasa watu karibu saa 8 wakasema tutaswali jameni, wageni hamjui, na ukiwa na adabu na heshima ufiki mahala ukapanda mimbari ya wenyewe bwana.
Wakatuomba tukapanda juu ya mimbar, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, tukaketi.
Wakatuomba tukapanda juu ya mimbar, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, tukaketi.
Kamwambia mmoja, yani watu wamekimya na nimeketi juu ya mimbar, adhini bwana.
Kamwambia mmoja, yani watu wamekimya na nimeketi juu ya mimbar, adhini bwana.
Akaniambia wa alaykumus salam.
Akaniambia wa alaykum salam.
Fikiria watu walivyo.
Fikiria watu walivyo.
Mimi namwambia adhini, wa alaykumus salam.
Mimi namwambia adhini, wa alaykum salam.
La haula wala quwata.
La haula wala quwata.
Dini tofauti mashambani na mijini.
Dini tofauti mashambani na mijini.
Ndio tuambia watu shekhe, wajaribu watu wenye uwezo bana, wasimamie vijana wenye kusoma, wawasimamie sawa sawa.
Ndio tuambia watu shekhe wajaribu, watu wenye uwezo bana, wasimamie vijana wenye kusoma, wawasimamie sawa sawa.
Tena wa mashambani atakiwa wapate mshahara mnono kuliko anayoishi wapi, kwa sababu kule ukisema kutoa siku moja, huku kwetu Digo hapa msikiti mmoja nimesema fadhila za kutoa.
Tena wa mashambani atakiwa wapate mshahara mnono kuliko wanaoishi wapi, kwa sababu kule ukisema kutoa siku moja, huku kwetu Digo hapa msikiti mmoja nimesema fadhila za kutoa, baada ya kuswali kuswali, jamaa mmoja niita, Sheikh jazakallah khair, khutba yako nzuri, wallahi watu wataka watoe.
Baada ya kushuka mimbar kuswali, jamaa mmoja niita, Sheikh jazakallah khair, khutba yako nzuri, wallahi watu wataka watoe. Basi Sheikh, kwa taarifa yako, mimi leo siku ya tatu sijakula nyumbani.
Basi Sheikh, kwa taarifa yako, mimi leo siku ya tatu sijakula nyumbani.
Sheikh, fanya chochote unipe.
Sheikh fanya chochote unipe.
Kumbe nijichongea bwana, najichongea kuzungumzia.
Nichongea bwana, najichongea basi bwana nikashika hivi bwana nini, na mwenyewe kuna mahala naenda tikiti 50 na nikampa shilingi 100, nikabakisha 50 na nimevaa juba la kuomba.
Basi bwana nikashika hivi bwana nini, na mwenyewe kuna mahala naenda tikiti 50 na nikampa shilingi 100, nikabakisha 50 na nimevaa juba la kuomba. Sheikh wanipa 100, huu ni unafiki au?
Sheikh wanipamia, huu ni unafiki au
Mashambani.
mashambani.
Lakini mijini hapa alhamdulillah kuna watu waelewa, vijana waswalishao tarehe wakimaliza watu wa muswafa hausalimia na 200 1000 na nini.
Lakini mijini hapa alhamdulillah kuna watu waelewa, vijana waswalishao tarehe wakimaliza watu wa musafa hausalimia na 200 1000 na nini.
Kule vijijini shida, kisha watu walaumu vijana wasoma hawataki kurudi.
Kule vijijini shida, kisha watu walaumu vijana wasoma hawataki kurudi.
La haula wala quwata illa billah.
La haula wala quwata illa billah.
Jameni ndugu zangu, ndugu zangu,
Jameni ndugu zangu,
mijini hali ni mbaya, na ndio maana watu kule wanabakia katika ujinga na ushirikina na unafiki na Uislamu wa majina.
mijini hali ni mbaya, na ndio maana watu kule wanabakia katika ujinga na ushirikina na unafiki na Uislamu wa majina.
Masihi Dajjal akija na wasomba wote, msiende mbali, vikwatani hapa Shekhe Mombasa hapa watu wataka hapa njiani tu misikiti na nini kujenga.
Masihi Dajjal akija na wasomba wote, msiende mbali, vikwatani hapa Sheikh Mombasa hapa watu wataka hapa njiani na nini kujenga.
Ukimwambia songea Giriama ndani hataki, Digo ndani hataki, Taita ndani hataki, Tana River ndani hataki kabisa.
Ukimwambia songea Giriama ndani hataki, Digo ndani hataki, Taita ndani hataki, Tana River ndani hataki kabisa.
Hataki.
Hataki.
Leo mtu anakwenda hapa hapa Giriama hapa anawatoa watu katika Uislamu kwa sababu Kristo atoa misaada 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 Malindi huku ndani ndani.
Leo mtu anakwenda hapa hapa Giriama hapa anawatoa watu katika Uislamu kwa sababu Kristo atoa misaada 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 Malindi huku ndani ndani.
Kwa nini? Matajiri wa Kiislamu wako wapi?
Kwa nini? Matajiri wa Kiislamu wako wapi?
Matajiri wako wapi?
Matajiri wako wapi?
Ndio kule manake watu wanaritadi haraka.
Ndio kule manake watu wanaritadi haraka.
Mombasa hapa katikati si rahisi kuritadi.
Mombasa hapa katikati si rahisi kuritadi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa inna minal fitna, hakika katika fitna za Masihi Dajjal, ayakula lil arabi, aseme kumwambia mtu anaishi mashambani, araaita in ba'athtu laka abaka wa ummaka atashhadu annani rabbuk, waonaje kama nitamfufua babako na mamako, utakubali mimi ni babako?
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa inna minal fitna, hakika katika fitna za Masihi Dajjal, ayakula lil arabi, aseme kumwambia mtu anaishi mashambani, araaita in ba'athtu laka abaka wa ummaka atashhadu annani rabbuk, waonaje kama nitamfufua babako na mamako, utakubali mimi ni babako?
Mtu wa shambani fayakulu naam, ndio, au utakuwa wewe ndio Mungu bwana.
Mtu wa shambani. Fayakulu naam, ndio, au utakuwa wewe ndio Mungu bwana.
Kisha namfufulia mtu kwa sura ya babake kabisa, mwambie mwanangu,
Kisha namfufulia mtu kwa sura ya babake kabisa, mwambie mwanangu,
mbona ardhi yangu shamba langu amechukua fulani, babako kabisa, tayari amekufuru, hajakufuru, ashakuwa kafir.
mbona ardhi yangu shamba langu amechukua fulani, babako kabisa, tayari hajakufuru, ashakuwa kafir.
Imani yake ni ndogo kwa namna anavyoishi mashambani.
Imani yake ni ndogo kwa namna anavyoishi mashambani.
Hadithi ni sahih, rawahu Ibn Majah wal Hakim, na Imamu Hakim akaisahihisha na Dhahabi
Hadithi ni sahihi, rawahu Ibn Majah wal Hakim, na Imamu Hakim akaisahihisha na Dhahabi
akamuafiki.
akamwafiki.
Grupu ya ngapi hiyo?
Grupu ya ngapi hiyo?
Twamalizia sasa.
Tumalizia sasa.
Ya tatu.
Ya tatu.
Nani kwanza?
Nani kwanza?
Mayahudi. Pili, makafiri wa kawaida na wanafiki.
Mayahudi. Pili, makafiri wa kawaida na wanafiki, na wanafiki wanawekwa katika grupu ya makafiri, waliyadhu billah.
Na wanafiki wanawekwa katika grupu ya makafiri, waliyadhu billah. Tatu, an-nisa.
Tatu, an-nisa.
Wengi watakaofuata Masihi Dajjali ni wanawake.
Wengi watakaofuata Masihi Dajjali ni wanawake, na ndio Mtume akasema hata katika Jahannam idadi ya wanawake ni nyingi kuliko, kwa sababu kwanza wanawake nyoyo zao nyepesi kwanza, pili ni waoga mno,
Na ndio Mtume akasema hata katika Jahannam idadi ya wanawake ni nyingi kuliko, kwa sababu kwanza wanawake nyoyo zao nyepesi kwanza, pili ni waoga mno, ni waoga mno wanawake.
ni waoga mno wanawake.
Kwa hivyo wakiona Masihi Dajjali likija sema ba, wasemaje?
Kwa hivyo wakiona Masihi Dajjali likija sema wasemaje?
Amina, inshallah wewe ndio Mungu wangu, wallahi billahi tallahi ni veve.
Amina, inshallah wewe ndio Mungu wangu, wallahi billahi tallahi ni veve.
Uoga ule watamfuata nani?
Uoga ule watamfuata nani?
Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal.
Kwa hadithi rawahu Imamu Ahmad na Sheikh Al-Albani akaisahihisha akasema sanadi yake ni hasan.
Kwa hadithi rawahu Imamu Ahmad na Sheikh Al-Albani akaisahihisha akasema sanadi yake ni hasan, asema yanzilu Dajjal fi hadhihi sabqa, Dajjal ataingia katika ardhi hii ambayo twaiona.
Asema yanzilu Dajjalu fi hadhihi sabkha, Dajjal ataingia katika ardhi hii ambayo twaiona. Fayakunu aktharu man yakhruju ilayhi nisa, wengi watakaofuata Masihi Dajjal wakimuogopa ni wanawake.
Fayakunu aktharu man yakhruju ilayhi nisa, wengi watakaofuata Masihi Dajjal wakimuogopa ni wanawake.
Hata inna ar-rajula
Hata inna la yarji'u ila hamimihi, mtu atarudi kwa mke wake, wa ila ummihi, na arudi kwa mamake, wa ibnatihi wa ukhtihi wa ammatihi, fayuthiquha, anarudi kwa watu wake awafunge kabisa na nyororo za chain zile za nyororo madhubuti kabisa, ili mke wake asikimbie akaenda kwa Masihi Dajjal, mama yake asiende kwa Masihi Dajjal, shangazi lake na dada yake wasiende kwa Masihi Dajjal.
la yarji'u ila hamimihi, mtu atarudi kwa mke wake, wa ila ummihi, na arudi kwa mamake, wa ibnatihi wa ukhtihi wa ammatihi, fayuthikuha, anarudi kwa watu wake awafunge kabisa na nyororo za chain zile za nyororo mathubuti kabisa, ili mke wake asikimbia akaenda kwa Masihi Dajjal, mama yake asiende kwa Masihi Dajjal, shangazi lake na dada yake wasiende kwa Masihi Dajjal. La sivyo, kama hutowafunga potelea mbali, mkeo tu unayependa, mahari na kila kitu atakuachia, naenda kwa Masihi Dajjal, siwezi mimi.
La sivyo, kama hutowafunga potelea mbali, mkeo tu unayependa, mahari na kila kitu atakuachia, naenda kwa Masihi Dajjal, siwezi mimi.
Masihi Dajjal ni hivyo.
Masihi Dajjal ni hivyo.
Tayib, grupu ngapi hizi ambazo tumeziona?
Tayib, grupu ngapi hizo ambazo tumeziona?
Ni grupu nne ambazo zitakuwa ni zenye kumfuata Masihi Dajjal.
Ni grupu nne ambazo zitakuwa ni zenye kumfuata Masihi Dajjal.
Kwa leo inshallah tukome hapa, na tumeona muda wake, na Mtume SAW alipoulizwa itakuwa vipi swala yao siku hiyo, kasema swala yao la takfi, hazitoshi swala tano kwa mwaka mzima.
Kwa leo inshallah tukome hapa, na tumeona muda wake, na Mtume SAW alipoulizwa itakuwa vipi swala yao siku hiyo, kasema swala yao la takfi, swala tano kwa mwaka mzima.
Akasema walakin uqduru lahu qadra, fanyeni hisabu, fanyeni hisabu.
Akasema walakin uqduru lahu qadra, fanyeni hisabu, fanyeni hisabu.
Mwenyezi Mungu akitujalia tutaingia Masihi Dajjal, tutajikinga naye namna gani, na mwisho wake na yeye kuuliwa na Isa ibn Maryam itakuwa ni namna gani alayhi salatu wassalam, na Waislamu tutataka tujikinge namna gani?
Mwenyezi Mungu akitujalia tutaingia Masihi Dajjal, tutajikinga naye namna gani, na mwisho wake na yeye kuuliwa na Isa ibn Maryam itakuwa ni namna gani alayhi salatu wassalam. Na Waislamu tutataka namna gani?
Ni darsa la Ijumaa itakayokuja.
Ni darsa la Ijumaa itakayokuja.
Ndugu zangu Waislamu, ni mwezi wa kufanya ibada na ni mwezi wa mageuzi.
Ndugu zangu Waislamu, ni mwezi wa kufanya ibada na ni mwezi wa mageuzi.
Kama tunavyosema siku zote, watu wengi unawaona safu za kwanza kwanza, wazee na nini na ndugu zetu, mwanzo wao wengi ilikuwa ni Ramadhani.
Kama tunavyosema siku zote, watu unawaona za kwanza, wazee na nini na ndugu zetu, mwanzo wao wengi ilikuwa ni Ramadhani.
Aliingia msikitini kama hivi, akasikia mawaidha ya mashehe mbalimbali, kisha akaathirika.
Aliingia msikitini kama hivi, akasikia mawaidha ya mashehe mbalimbali, kisha akaathirika.
Baada ya Ramadhani hiyo akawa hatoki tena, hatoki tena kabisa.
Baada ya Ramadhani hiyo akawa hatoki tena, hatoki tena kabisa.
Na sisi ikiwa hatujaanza kushika njia, jameni, tushikeni njia,
Na sisi ikiwa hatujaanza kushika njia, jamani, tushikeni njia,
tushikeni dini.
tushikeni dini.
Siku zinakwenda na umri unapungua, Na tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Siku zinakwenda na umri unapungua, Na tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Mimi nasimama hapa sasa insha Allah kwa ruhusa ya mzee wangu Alwalid Sheikh Salim, na tumemchelewesha pengine aketi kutilia nguvu darasa hili, sababu ulama wakitoka watu wanaona kumbe ile haina faida, nao wanatoka.
Mimi nasimama sasa insha Allah kwa ruhusa ya mzee wangu Alwalid Sheikh Salim, na tumemchelewesha pengine aketi kutilia nguvu darasa hili, sababu ulama wakitoka watu wanaona kumbe ile haina faida, nao wanatoka.
Na pengine yeye kwa sababu ya kutilia nguvu na kuturekebisha sisi vijana wake, na yeye tuko naye. Sheikh, ikiwa waweza kuongezea lolote.